So kama mnavyoona, topic ya leo tutazungumzia jinsi ya kuandika matangazo yenye kunasa wateja. This is what I'm going to do, kwa sababu hii ni topic ni kubwa sana na kozi nzima nazungumzia hii topic, si topic ya kuzungumzia ndani ya dakika chache, na I won't go into the details exactly, unaenda wapi, unabandika vipi matangazo, unafanya nini. This not the discussion katika live ya leo. Taka hivyo na kushauri ujinyakulie programu yetu, tumeingia in so much detail. What I'm going to do however, nitashare matangazo yetu sisi, matangazo ambayo mimi nimekuwa nikibandika sasa hivi zaidi ya mwaka mmoja, na matangazo ambayo yamesababisha mauzo mengi sana, mamilioni kwa mamilioni, zaidi ya milioni 100 actually. Na nitashare psychology behind ya hayo matangazo, kwa nini yana perform vizuri. I'm going to explain to you kuhusiana na haya matangazo. So haya ndo mambo ambayo tutakuja kuzungumzia. Jambo la kwanza tutazungumzia biashara gani nzuri ya kutangaza Facebook na Instagram. So focus yetu itakuwa zaidi matangazo ya Facebook na Instagram, na sio matangazo ya gazeti, sio matangazo ya TV na sio matangazo ya redio, japokuwa mfumo unafanana, okay? So kuna vitu vinaingiliana, lakini zaidi tutafocus Facebook na Instagram, na nitaonyesha matangazo yetu ambayo yana perform vizuri, na unaweza ukatumia na wewe formula kama hiyo. Usikopi tangazo langu ukalibandika kama lilivyo, lakini tumia formula ambayo mimi natumia kuweza kuperform vizuri katika haya matangazo, okay? So jambo la kwanza tutazungumzia hilo, biashara gani nzuri ya kutangaza Facebook. Jambo la pili tutazungumzia pembe tatu za masoko. Now this is very important kama unataka kurun matangazo. Watu wengi they do not understand this. Watu wengi wanakimbilia niandike vipi matangazo, wanakimbilia kuandika matangazo kabla ya kufahamu pembe tatu za masoko. Then tutazungumzia mambo manne ya kuzingatia kuandika matangazo yenye kunasa wateja. Kama unataka kuandika matangazo, kuna mambo manne ya kuzingatia. Tutadiscuss hayo mambo manne. Then nitashare na nyinyi mifano ya matangazo yenye kunasa wateja, na hapa nitawapa mifano halisi, kitu ambacho tumeprove katika soko inafanya kazi. I'm not sharing with you theory hapa. Watu wengine wanafikiria napenda kuongea theory. This is not theory. Hivi ni vitu ambavyo tumepractice na tumepata matokeo mazuri sana. Alright, so bila kupoteza muda, I think tuanze na kipengele cha kwanza ambayo ni biashara gani nzuri ya kutangaza Facebook na Instagram. Now, sio kila biashara ina perform vizuri katika kutangaza Facebook na Instagram. Kuna biashara nyingine ukitangaza kwenye TV ina perform vizuri kuliko Facebook. Kuna biashara nyingine ukiitangaza katika gazeti ina perform vizuri. Kuna biashara nyingine ukitangaza katika redio ina perform vizuri. So sio kila aina ya matangazo yana perform vizuri katika Facebook. So this is something you need to understand. Ndio maana inabidi uangalie upo katika biashara gani kwanza. Ukishajua aina ya biashara ambayo wewe unafanya, then swali la pili, je, matangazo ambayo utatangaza kuhusiana na biashara hiyo, je, itakusaidia kupata wateja au la? Kama mmekuwa mkifuatilia video zangu, kuna aina mbili za biashara. So kuna aina mbili ya biashara. Aina ya kwanza tunaita ni commodity business. Wengi wenu mpo katika hii biashara, biashara ya kuuza na kununua bidhaa au vile vile huduma. Haimaanishi ukifanya huduma kuwa hupo katika commodity business, kuwa unajulikana unafanya huduma gani na malipo ya huduma ile inajulikana. You are in the commodity business. Una exchange bidhaa au huduma kwa mteja. Thamani inatokana na bidhaa au huduma unayotoa kwa mteja. So that is the first type of business. Kwa hivyo hata kama unataka kufanya matangazo, unatangaza bidhaa au huduma. So that is the first type of business. Na biashara za namna hii mara nyingi si aghlabu kuperform vizuri katika Facebook. Mara nyingi matangazo ya products na services, kutangaza bidhaa na huduma, mara nyingi haziperform vizuri sana. Unaweza ukabahatika ukapata mauzo hapa na pale, lakini it is not sustainable kwa kipindi kirefu. Na wengi wenu mnatangaza, ukiingia Facebook, katika magrupu ya Facebook, kila mmoja anatangaza bidhaa au kila mmoja anatangaza huduma. That is the type of business ambazo haziperform vizuri. Kwa hivyo kama nikikuuliza wewe unafanya biashara gani, ukiniambia mimi niko katika biashara ya kuuza vipodozi, upo katika commodity business. Ukiniambia kuwa mimi niko katika biashara ya kuuza nguo, basi upo katika commodity business. So most of the time commodity business hazi perform vizuri ukitangaza commodity kama commodity, ukitangaza bidhaa kama bidhaa au ukitangaza huduma. Na usijasema usiuze bidhaa, kitu nachosema Ukiwepo katika biashara ya kuuza bidhaa, basi upo katika disadvantage. Maanake unaingia katika soko tayari ushashindwa. Kama wewe unaingia uwanjani, ikisha timu unayokutana nayo ni Barcelona, unakutana na kina Messi ndo unataka kushindana nao, aliyakuwa wewe huna experience ya kucheza vizuri mpira. That is the problem. Na wengi wenu mnaingia uwanjani mnacheza mechi na timu ambazo hamwezi kushindana nazo, na ndio maana mnajikuta mmefeli kabla ya kuanzisha biashara yenu. So this is the big problem. Okay? So hiyo problem kama hujaiondoa itakuwa ngumu sana kuingiza kipato kizuri. Na sababu kubwa wanafunzi wetu wanaingiza kipato kizuri milioni 5, 6, 7, milioni 3, milioni 2, wengine milioni 10, 15, milioni 20 kwa mwezi, kwa sababu hawapo katika commodity business. Haya, so biashara aina ya pili, hii biashara aina ya pili inaitwa ni expert business, ni biashara ya kitaalamu. Na hii expert business ni biashara ambayo kazi yako kubwa sio kuuza bidhaa au kutoa huduma. Lengo lako ni kutatua matatizo ya walengwa wako. Kwa hivyo wewe unajiposition kama mtaalamu mwenye kusolve problem ya walengwa wako. So unalenga kundi maalum ya watu wenye matatizo maalum, na wewe kazi yako unatumia taaluma yako kusolve ile problem. Kwa mfano, pengine unawasaidia SMEs, small and medium enterprises. Kama ushasikia SMEs, biashara nyingi za kati, kuwatafutia wenye changamoto ya kupata wafanyakazi wazuri, kuwatafutia wafanyakazi wazuri wenye kudumu. So you are targeting a specific group, unalenga kundi maalum ya watu wenye changamoto maalum, au unawalenga wafanyakazi katika makampuni ya private kupata nyumba nzuri ya kupangisha kwa ajili ya familia yao. So wewe unawalenga zaidi wafanyakazi wa private kupata nyumba nzuri ya kuhamia pamoja na familia yao. Unawasaidia wafanyakazi wa kike kuweza kupunguza uzito na kuwa na shepu nzuri ya miili yao. So that is what we mean by expert business. Na wewe unajiposition kwenye soko kama mtaalamu. Na uzuri ukiwa mtaalamu, that means wataalamu wanalipwa pesa nyingi na inakuwa ni rahisi kufanya biashara ambayo utaendelea kulipwa pesa nyingi. It's very very powerful kufanya hivyo. So point number 2, ili uweze kurun matangazo. Sasa wewe ushakuwa sasa ushajiposition kwenye soko kama mtaalamu, you are an expert. Sasa vipi utaingia sokoni kurun matangazo? Utajitangaza vipi? So kuna vitu vitatu unatakiwa kuelewa, tunaita the 3 M's. Kuna nini, jina jingine wanaita Kennedy's Triangle. Huyu mtu aliozungumzia hii ni mtaalamu wa mambo ya matangazo, anaitwa Dan Kennedy, na hii inaitwa Kennedy's Triangle. So pembe tatu ya Kennedy ndio anazungumzia hayo mambo matatu. So let's say hapa ndo pembe tatu. So kuna mambo matatu ambayo unatakiwa ufocus kuweza kurun matangazo vizuri. Moja nishaitaja ambayo ni tunaita ni market, soko lako. Okay? Na zote zinaanza na herufi M. Soko lako, hawa ni walengwa wako. You have to understand, lazima uelewe walengwa wako ni nani. Wengi mnaniambia unafanya biashara gani? Nauza vipodozi. Unamlenga nani na unatatua tatizo gani? Mtu anashindwa kunijibu. Namlenga kila mtu anayetaka kununua vipodozi. So this is where the problem comes. Kama huelewi soko lako vizuri, utashindwa kurun matangazo vizuri. Kama huelewi unamlenga nani, ni kundi gani la watu, wana matatizo gani, wako wapi, umri wao, wanaingiza kipato gani, kwa nini wanataka kutatua hilo tatizo, kitu gani kinawakosesha usingizi, wanapenda kitu gani? Yaani unatakiwa kumfahamu mlengwa wako kuliko anavyojifahamu yeye mwenyewe. This is very very important, na ndio maana wengi mnashindwa kuandika matangazo mazuri, lakini mtakuja kuona matangazo yangu, mtu akisoma tu akisoma kama ni mlengwa anasema ili tangazo linanihusu mimi. So jambo la kwanza ndio hilo soko, so market. Jambo la pili tunasema M ya pili kwa Kiingereza tunasema ni medium. Medium kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni jukwaa. Hili soko litapatikana katika jukwaa gani? Sasa ndo hapa unajiuliza, walengwa wangu je, wanatumia Facebook, wanatumia Instagram, wanaangalia sana TV, wanapatikana wapi, wanatumia jukwaa gani, au wao wanasoma zaidi magazeti? So kama huelewi jukwaa la walengwa wako, basi unaweza ukajikuta unabandika tangazo katika jukwaa ambalo silo. Wewe unawalenga wakulima, ikisha unatangaza Facebook na Instagram, inaweza ikawa haiko effective. Au wewe unawalenga watu wa miaka 70, ikisha unabandika tangazo Unabandika tangazo Instagram. Huyo mtu wa miaka 70 atatumia lini Instagram? So that is where the problem comes. So you need to understand jukwaa lako inabidi ulielewe. Then jambo la tatu, message, ujumbe. Sasa hapa ndo tunaingia katika tangazo. Kama soko lako hulielewi na hujui wanapatikana katika ujumbe gani, hakuna maana ya kuandika tangazo. Wengi tunaanza hapa na haya mawili hatujasoma. So you have to be smart ukifanya hivi vitu. Alright. Sasa najalia tayari wewe ushajiposition kama kwenye soko, ushajua pembe tatu, ushalielewa soko lako vizuri, ushajua utajikita katika jukwaa gani. Sasa tunakuja sasa katika ujumbe sasa. Sasa hapa kuna mambo manne ya msingi ya kuzingatia kama unataka kuandika tangazo zuri. And I'm simplifying this. So hapa of course our primary focus Facebook na Instagram. So unataka kubandika matangazo Facebook na Instagram, tangazo lako linatakiwa kuzingatia mambo gani? Jambo la mwanzo la msingi kabisa ambalo unatakiwa kuzingatia is your image. Picha. Picha unayobandika kwenye tangazo is the most important thing kuliko jambo lolote. Wengi mmesikia kwa kichwa cha habari ndio jambo la msingi. Of course it's priority, lakini when it comes to Facebook na Instagram watu wanaona picha kabla ya kuona kichwa cha habari. So kama picha haina mvuto, hakuna mtu atasoma tangazo lako. I'm gonna share with you, nitaonyesha picha gani ambayo ina mvuto zaidi katika matangazo. Jambo la pili baada ya picha obviously ni kichwa cha habari. Headline is very very important. Kuwa na kichwa cha habari ambacho kinamfanya mtu aache kufanya mambo yote anayofanya akusikilize wewe, kwa sababu ameona picha pamoja na kichwa cha habari chenye kumvutia. Then jambo la tatu, kitu cha tatu tunaita ni hook. Kwa Kiingereza wanaita hook, Kiswahili tunaweza tukaita ndoana. Ni yale maneno ya mwanzo unayozungumza inamvuta yule mtu atake kusoma zaidi. Jambo la nne sasa ndo tunakuja sasa katika tangazo lenyewe sasa, ambayo kwa Kiingereza wanaita copy. So hapa tunaweza tukasema tangazo zima. Of course, na jambo la tano ni call to action. Nini? Mwisho wa tangazo unataka achukue hatua gani? So tutazungumzia call to action gani ambayo ina perform vizuri. Hakuna call to action mbaya kama kumwambia mtu anunue moja kwa moja. This is a mistake watu wengi wanafanya. Of course kama upo katika e-commerce you can do that, lakini if you do that, that means hutengenezi personal brand yako ambayo itakuposition kama mtaalamu. Kumbuka kuwa wewe ni mtaalamu na unataka kujiposition kwenye soko kama mtaalamu. Ukiuza product moja kwa moja, watu watakuwa hawakujui, hawakupendi, hawakuamini. Hata kama wakinunua product washakusahau because hujajibrand. Tuende katika haya matangazo, ikisha I should explain in detail kipengele kimoja kimoja, picha gani ina perform vizuri, kichwa cha habari iwe vipi na nini. Sasa hivi nitashare mifano matangazo yetu, then mtapata kuona na nitawaambia kwa nini imekuwa ikiperform vizuri. And we spent a lot of money. Okay, so hapa nimefungua Ads Manager. So ukibandika tangazo Facebook, watu wengi wana boost. Hili jingine, kosa nyingine watu wengi wanafanya. So ukibandika tangazo unatumia Ads Manager. Usiboost matangazo, matangazo unayoboost hayaperform vizuri. Okay, so wacha tuanze na tangazo la mwanzo. Hili ndo tangazo ambalo limekuwa likiperform vizuri kuliko matangazo yote tuliorusha. Ni tangazo la video, na watu wengi wananiambia, "Dokta, matangazo ya video hayaperform vizuri." Mimi nacheka tu nikisikia hivyo. Basi hili tangazo la video limeperform vizuri kuliko tangazo lolote letu hadi sasa hivi. Okay, kama unavyoona hapa, of course hii ilikuwa ni jukwaa la kutest. Tumepata watu 600. Tumetest kwanza kabla ya kuanza kuirun tangazo lenyewe. Kwanza tunakuwa tuna test kwa gharama ndogo. Tumetesti na tumepata watu 600 wameingia ndani ya jukwaa katika ile tangazo hili. Tangazo hili limewafikia watu 122,000. So hapa unaona watu 600 wameingia ndani ya jukwaa letu. Tangazo limewafikia watu 122,000. Comment nyingi sana. Cost yake sio mbaya, 0.2, which is very good. Sisi kitu chochote chini ya 0.3 inakuwa ni nzuri. Kwa hivyo hii ilikuwa tuna test, na of course baada ya kutest tumeona watu wamenunua, then sasa hivi tuna run, zina perform vizuri kuliko hapa unavyoona. They are even performing better. Now let me show you, wacha nikuonyeshe hili tangazo. Okay, tangazo hili hapa. Sasa tuanze na video kwanza, kwa sababu hapa sijaweka picha, nimeweka video.
Hello, Dr. Said
Dr. Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia watu kama wewe kuweza kuanzisha biashara ya kitaalamu yenye kuingiza mamilioni kwa mwezi. Kwa hivyo kama wewe ulikuwa unafikiria kuanzisha biashara, Ukaweza kutumia mtandao wa internet kuweza kukuza hiyo biashara kwa kipindi kifupi, basi I have great, great news. Nimekuandalia darasa ambayo nitashare na wewe mambo matatu ya kuzingatia kuweza kufanya hivyo. And believe me or not, the formula ambayo nitashare na wewe katika hili darasa, it is not theory, si vitu ambavyo navisoma katika vitabu ikisha nikashare na nyinyi, ni vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi nimetesti kwa wanafunzi wangu na tumepata matokeo ya kufahamu. Just to give you an example, mmoja mwanafunzi wetu kwa jina la Masudi Msolomi ameweza kutumia hii formula kuweza kuingiza faida ya milioni 3 ndani ya siku 30. Mwanafunzi mwingine kwa jina la Aisha Masud ameweza kutumia formula hii kuweza kuingiza kipato cha milioni 18 ndani ya miezi 4. Mwanafunzi mwingine kwa jina la Khalfan Khalfan ameweza kutumia formula hii ambayo nitashare na wewe, ameweza kuingiza kipato cha 7 million ndani ya miezi 2. Tuna stori za watu wengi wengi tofauti tofauti. Kwa mfano, mwanafunzi kwa jina la Edwin Zakaria tumemsaidia kuscale biashara yake kufikia faida ya shilingi milioni 7 kila mwezi. Mwanafunzi mwingine kwa jina la Deogratias tumemsaidia kuscale biashara yake kuvuka milioni 10 kila mwezi, bila kumsahau Zakaria Elanga kuvuka faida ya milioni 36 kila mwezi. Kwa hivyo kama unataka kujifunza hizi formula, basi nimekuwekea link chini ya hii video, bofya hiyo link, jisajili kuhudhuria hiyo darasa, ikisha angalia hiyo darasa, I'm telling you it's going to change your life. Mimi ni Dr. Said Said, tutaonana katika video zijazo. Talk to you soon. Peace. So I want you to try this. Chukua kamera, shoot video, tangazo la video, ikishazungumza kama hivi, ikisha share shuhuda ya watu waliofaidika na huduma yako. I'm telling you it works like crazy. Haya, kwa hivyo hiyo ndo video, then kuna maandishi. So tukija katika maandishi sasa hapa. Okay? So haya ndo maandishi. Kwanza tuanze na kichwa cha habari, jinsi ya kujenga biashara ya kitaalamu mtandaoni. Na kichwa cha habari baada ya picha au video inakuja kichwa cha habari. Kama hujui uandike kichwa cha habari gani, anza na jinsi ya, siku zote ina perform vizuri. Anza na jinsi ya, ikisha utatuzi wa matatizo ya mlengwa wako, jinsi ya kupunguza uzito haraka. Kama hujui uandike kichwa cha habari gani, basi tumia hii. Okay? Ukitaka kujua top headline nyingine, ingia katika programu yetu tumezungumzia kiundani. Then tunakuja katika tangazo lenyewe. Hii hapa ndo hook. Hook ni sentence ya mwanzo ambayo inamvuta yule mtu kutaka kusoma zaidi. Kama unataka kujenga biashara ya uhakika yenye kukuingizia kipato kizuri, unafanyaje? Kwa hivyo hapo ni kama unashtua ubongo wake. Then una chaguo mbili. Ikisha hapa nikamwambia bofya learn more kuona video. Okay? Na hapa nimeweka call to action katikati kwa sababu najua kuna watu wengine hawasomi mpaka mwisho. Wengine wakibofya learn more wataangalia video ikisha watafuata maelekezo ya video. Okay? Then nikaendelea, unaanzisha biashara ya kuuza bidhaa au kutoa huduma, lakini changamoto ya biashara namna hii. Ndio hapo nazungumza tofauti ya commodity na expert business. Sitotumia muda kuinani yote, lakini in short nimetoa value, nimeonyesha chaguo ya kwanza ambayo ni commodity business, unauza bidhaa, lakini changamoto ni ushindani, unashusha bei, unashusha bei, biashara inakufa. Hiyo ndio commodity business. Expert business, badala ya kuuza bidhaa au huduma, unajiposition kama mtaalamu na unatatua matatizo katika soko. Na nikasema ndio maana daktari bingwa hulipwa mara 10 au zaidi. Ukiwa mtaalamu unalipwa pesa nyingi. Kwa hivyo unakuwa na wateja wachache, stress chache na pesa nyingi. Okay, and that is expert business and so on and so forth. Kwa hivyo hilo ndio tangazo. Ikisha tuna call to action hapa, learn more, ambaye hapa tumemwambia kama unataka kupata darasa kuhusu expert business, hudhuria darasa kwa kubofya learn more. Kwa hivyo akibofya learn more anaenda katika jukwaa letu ambayo sisi ana subscribe katika email, ikisha anaona video. Alright, sasa tuende katika tangazo la pili. Now kitu chengine ambacho sijui kama mmenotice katika video ni mimi naongea, sijamweka mtu mwingine, sijamweka actor. Kwa nini mimi ndo nimejirekodi? Sababu mimi ndo mtaalamu. This is another thing. Na wengi wenu mnatumia picha za watu wengine, hamtaki kujirekodi. So angalia tangazo la pili. Nishatesti picha za watoto, nishatesti tangazo liko vile vile, maandishi yale yale, but tofauti ni badala ya video nimeweka picha. Okay, kama unavyoona tangazo maandishi ndo yale yale, kitu kilichobadilika ni picha tu. You see that? Why unafikiria picha hii imesababisha difference? Ni hii picha tu, kichwa cha habari ndio ile ile, jinsi ya kujenga biashara kitaalamu mtandaoni. Na usiseme matangazo mengine ambayo hayana picha yako hapa form, but I'm sharing with you sisi matangazo tulio test This is how effective imekuwa. Hatuna haja ya kuandika mimi sijaandika tangazo siku nyingi sana. Matangazo yanayorun ndo haya hapa. Alright, na share na nyinyi tangazo la mwisho ambalo hili ni tofauti kabisa, hakuna picha yangu wala sijazungumzia kuhusiana na biashara ya kitaalamu na content ni tofauti, lakini nalo limekuwa likiperform vizuri sana tangu mwaka jana. Alright, na I hope mnaliona ile tangazo. Tuanze na picha. Okay, so actually idea ya hili tangazo nimelipata katika kitabu hichi Million Dollar Ads. So guys, mkitaka kujua Dr. Said anajifunza wapi, I read books. I read books, ninalipa pesa nyingi katika kujifunza hivi vitu, na actually katika kitabu kizima tangazo moja tu ndo hilo ndo limefanya kazi vizuri sana kuliko tangazo jingine lolote. Nimejaribu matangazo mengine yana perform, lakini sio kama hilo hapo. So unaweza ukajikuta nisha spend pesa nyingi sana, more than yani $500 kupata kitu kimoja tu, lakini hicho kitu kimoja kimetuzalishia pesa nyingi sana. So investing katika program, it really really helps. So huyu jamaa obviously ana run matangazo mengi, ndo yeye ka collect matangazo ambayo yamegenerate million dollars katika biashara yake, na mimi nikawa najaribu kutest kuangalia tangazo aina gani inaweza kanifaa. So hili limeperform vizuri sana. So this ad here, okay, hii hapa imeperform vizuri sana. So as you can see, image hii nimechora mimi mwenyewe. Nimeandika ulichotegemea, unatoka point A unaenda point B, unapata mafanikio. Yaani ulichotegemea utaanza hapa, utaishia hapa. Lakini ulivyoanza unaona unahangaika tu. Ikisha hufiki point B, unahangaika tu, unazunguka zunguka. So mtu akiona tu hii picha anataka kujua manake ni nini. Na kichwa cha habari ni safari ya msomi mwenye ndoto ya kuwa mfanyabiashara. So hapa nilikuwa namlenga msomi. Tangazo hili lilikuwa namlenga msomi ambaye anamaliza chuo lakini anatamani kuwa mfanyabiashara au ameshamaliza chuo, amejaribu kufanya biashara hajapata mafanikio. Then ndo hapa tumeandika hatua ya kwanza, umehitimu chuo kikuu, wanafamilia wamekuja kusherekea pamoja na wewe siku ya graduation. Upo tayari kutumia taaluma yako mtaani kubadilisha maisha ya watu. Unatafuta ajira kwa nguvu, unabahatika, unaajiriwa, unafanya kazi kwa bidii mno. Miaka kadhaa inapita, lakini unashangaa maisha yako hayajabadilika sana, huoni maendeleo. Siku moja unajiuliza, kwa nini nisitumie taaluma yangu kujiajiri mwenyewe? Unahamasika na kuamua kufungua biashara yako. Unawekeza pesa zako pamoja na kuchukua mkopo kwa ndugu na marafiki. Yes, siku za karibuni na mimi nitatimiza ndoto zangu. Nyumba nzuri, usafiri mzuri, unajiambia. Unaingia sokoni kujaribu kuuza. Unashangaa mbona wateja hawanunui? Huingizi pesa kama ulivyokuwa ukitegemea na waliokukopesha wameshaanza kukudai. Matumaini yameanza kupotea na stress kwenye maisha yako ndio imeanza kutawala. Unakosa kabisa usingizi. Unaanza kuendeshwa na uoga na uoga unazidi na unahisi huwezi kufanya chochote. Umechoshwa na ajira, lakini fikra ya kufanikiwa katika biashara haipo. Utaachaje hali ya kuwa plan B imefeli? Moyo umevunjika na unajiona dhalili. Huna raha kabisa na hujui ufanye nini. Unajisikia kukata tamaa au unainua kichwa chako na kujifunza njia mpya ya kufanya biashara. Kisha nimeweka link ambayo nimeweka ndo hapa. Njia inayowafanya wateja wako watarajiwa wakujue, wakupende na wakuamini kabla ya kuzungumzia bidhaa au huduma unayotoa. Njia ambayo wachache mno wenye kuifahamu. Bofya learn more au nenda hapa kujisajili darasani kujifunza njia hii bure kabisa. You see that ad? Nazungumza kabisa. Kama ningekuwa simuelewi mlengwa wangu nisingeweza kuzungumza namna hii. Na wengi wenu hamuelewi masoko yenu. You need to understand your market. Inabidi umuelewe yule mtu kuliko anavyojielewa mwenyewe. Hata akisoma anasema du, yani huyu ananizungumzia mimi kabisa. Yani hili tangazo limeperform vizuri sana Instagram. Sana. Yani it's crazy. Yani ukiona hizo comments za watu na nini na yani it's crazy. Alright guys, mimi nishamaliza. Nakumbushia tena kwa wale ambao mko serious mnataka kubadilisha maisha yenu, jinyakulieni offer, don't waste time. Have a good day. It's been a pleasure talking to you guys. Talk to you soon. Peace.